السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أعد الجنة لمن أطاعه ولو عبدا حبشيا، ووعد بالنار لمن عصاه ولو شريفا قرشيا. قطرة من فيض جوده تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رحمته تجعل الكافر وليا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا فوز إلا في طاعته، ولا عز إلا في التذلل لعظمته، ولا غنى إلا في الافتقار إلى رحمته، ولا هدى إلا في الاستهداء بنوره، ولا حياة إلا في رضاه، ولا نعيم إلا في قربه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه وحبيبه، أرسله رحمة للعالمين، فجاء بالدين القويم والمنهج المستقيم، صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستسن بسنته ودعا بدعوته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الإخوة الأحبة، kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kupata fursa hii ya kuwa na nyinyi siku ya leo, kujumuika pamoja katika vikao hivi vya mwezi wa Rajab, na tangu tulipoanza mpaka tumefikia leo, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikia kwamba wahadhiri waliopangwa wanawahi durusi hizi na kuendelea na ile barnamiji inavyokwenda. Leo kama tulivyoainisha katika matangazo, muhadhara utakuwa ni kuhusu sifa za wacha Mungu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala aniafikie kuzungumza yale yatakayo wanufaisha kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tawfiqi illa billah. Mada yangu itakuwa katika hizi aya nilizozisoma kuanzia aya 133 surati Ali Imran mpaka aya 136, aya tatu.
Katika hizi aya tatu Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza sifa za waja wake wacha Mungu, maisha yao na namna wanavyoishi katika ulimwengu wao, muamala wao na wanadamu na muamala wao na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuwaeleza wacha Mungu, kwanza alitoa wasia, asema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna. Sari'u, kimbilieni. Kimbilieni nini? Ila shay'ain, vitu viwili muhimu sana. Shay al-awwal maghfira, shay thani aljanna. Kimbilieni kutafuta msamaha wa Mola wenu. Fanyeni haraka, tumieni nafasi mlionayo, ukimbilieni muda ambao ni mfupi sana kwenu, mupate kusamehewa madhambi yenu. Yaani mfanye mambo yatakayomfurahisha Allah awasamehe madhambi yenu. Jambo la kwanza. Na kusamehewa, yani kupata radhi ya Mwenyezi Mungu. Mtu akishakusamehe hamna vita tena wewe na yeye, amemaliza machungu yake, ametoa msamaha. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anapotusamehe ni maana ana raha na sisi, hana maudhiko na sisi. Kwa ufupi ni radhi ya Mwenyezi Mungu. Kimbilieni kuitafuta radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ridwanun min Allahi akbar, na katika yote radhi ya Mwenyezi Mungu ndio kubwa zaidi. Leo mwanadamu hufanya itakavyowezekana apate radhi ya wazazi wake, kwa bidii yote hufanya kila zuri ili mzazi wake afurahi, aridhike, aondoke ulimwenguni ana radhi na yeye. Na siku atatamkiwa kwamba mwanangu, mimi hata nikiondoka kama leo, mimi niko radhi na wewe. Huiona dunia kwake ni mahala pazuri sana, huona raha kweli kweli, hata huja mawazo kwamba akifa anaenda peponi, kwa sababu Allah anasema ridha Allahi fi ridha alwalidain, radhi ya wazazi wawili ndio radhi ya Mwenyezi Mungu, wa sakhatullah fi sakhati alwalidain. Angalia watu wanavyofanya bidii, wanavyofanya pupa kupata radhi za wazazi wao. Sasa je, radhi ya Allah aliyetuumba kitu kikubwa sana. Ndio Allah anasema sari'u ila maghfira, na ukipata msamaha wa Mwenyezi Mungu moja kwa moja unapata pepo yake. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, na muikimbilie pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuitafuta pepo. Pepo ni mahala raha zilizomo ndani anajua mwenyewe Allah. Fiha ma la aynun ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, hakuna anayejua raha zilizoko pale, uhakika ni mwenyewe Allah. Hakuna macho jicho liloona janna wala sikio limeweza kusikia, ni mfano tu. Majumba yanayojengwa ulimwenguni yanajengwa na watu, kuna naqash, kuna muhandis, watu wengi wanalijua lile jumba sababu amejenga pale, anakwambia hii nyumba bwana iko hivi na hivi na hivi. Plamba pia lazima atakwenda pale, mwenye kupiga rangi ataingia ndani, yule mwenye kutoa plani ndio analijua kabisa, injinia. Lakini nani alitoa plani ya janna? Muhandisi wa janna? Hakuna. Nani alipiga rangi janna? Hakuna. Hakuna anayejua ndani ilivyo isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah anasema msipoteze chansi muhimu sana, itafuteni radhi ya Mwenyezi Mungu na pepo yake. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Allah subhanahu wa ta'ala anasema uiddat lilmuttaqin ardhuha as-samawati wal ardh. Hii pepo Ni mahala penye nafasi ya kutosha, mahala pakubwa. Pamoja na wingi wa wanadamu, inatoshea kila mmoja na wasaa wa amali yake. Mwenyezi Mungu amepiga mfano wa pepo, mbingu na ardhi, ardhuha samawat wal ardh. Allah subhanahu wa ta'ala shabaha al-bu'da biawsa'a mimma na'rifuhu. Alipotaka kutufananishia ukubwa na upana wa janna, ametufananishia na kitu ambacho sisi twaelewa ukubwa wake. Wanadamu hakuna kitu kilichokipana na kikubwa kama mbingu na ardhi, lakini haimaanishi iko hivyo, ni zaidi. Ni mfano kaardhi samaa wal ardh, a'tana wus'a ma narahu. Mwenyezi Mungu alitupa mfano ambao sisi tutamuelewa. Ametaja mbingu na ardhi, ardhuha samawati wal ardh, uiddat lilmuttaqin. Na hii pepo ishaandaliwa zamani sana, lakini ni ya nani hii pepo? Aljannatu liman ittaqa, lilmuttaqin. Pepo anaingia yule aliyemheshimu Mola wake, alimsikiza Allah subhanahu wa ta'ala, maamrisho yake na mwongozo alioleta akafuata. Uiddat lilmuttaqin, pepo iko tayari na moto uko tayari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, uridat alayya aljanna law shi'tu an atiyakum biqitafin minha lafa'altu, mimi nilionyeshwa janna nikaizunguka ile pepo, nimeona kila kiliomo ndani ya pepo. Lao ningetaka ningechukua matunda ya peponi nikaja nayo nikauonyesha, lau shi'tu. Kwa hiyo pepo iko. Allah subhanahu wa ta'ala ametusisitiza tukimbilie, yani maana yake sisi katika dunia fi ayami mahduda, siku zetu ni fupi, muda wetu muda mfupi sana. Kwa hivyo kimbilia, liannaka la ta'rif kam satabqa fi dunya, wewe hujui una siku ngapi huko katika dunia. Ikitokea nafasi mzima, fanya mema. Nafasi ya jema usilipe muda ukasema kesho insha Allah. Innaka la tadri atabqa lahu am la, hiyo kesho unayoitaja wewe huna uhakika utabaki uipate ama ndio utaondoka. Kwa hivyo mambo ya akhira usiyafananishe na dunia. Akhira ifanya haraka haraka, tumia muda ule uko nao. Idha asbahta fala tantadhir almasa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah. Wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faman humul muttaqun, hawa wacha Mungu ni kina nani? Allah anasema pepo yake hawaingii isipokuwa wacha Mungu. Sasa wacha Mungu hawa ni kina nani na ni watu wako vipi na matendo yao ni matendo gani? Na sisi tujipime, tumo ama hatumo, tutaiwahi janna ama hatutaiwahi. Allah subhanahu wa ta'ala, sifa ya kwanza anasema alladhina yunfiquna fi sarai wal dharra, wale wanaotoa wakiwa na raha wakiwa na dhiki. Alladhina yunfiquna fi saraa wal dharra. Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa za wacha Mungu alipotaka kuzitaja, badaa bil infaq. Ajabu, Mwenyezi Mungu ameanza na sifa hii, alladhina yunfiqun, wale wanaotoa. Mbona Mwenyezi Mungu aanze na infaq? Lianna al-infaqa mukhalifun liitibai nafs. Mwenyezi Mungu ameanza na infaq kwa sababu hili ni jambo linakwenda kinyume na nafsi. Katika mambo ambayo nafsi huwa tabu na huchukia, nafsi haipendi, Ni kupunguza alichonacho. Mwanadamu siku anazaliwa, huzaliwa ikiwa amekunja kiganja chake, na siku anaondoka, anaondoka ikiwa kiganja kiko wazi. Sasa ulama wanasema kule kuja duniani amekunja kile kiganja, anatuambia sisi na anathibitisha kwamba mimi kitakachoingia mkononi mwangu hakitoki, kile nitakachokipata ni changu, na nikishakiingiza mkononi hakitoki. Na atatafuta mwanadamu akusanya, lakini siku ya kuondoka anatuambia, bwana, angalieni, nimekusanya vingi, lakini natoka bila chochote, narudi maskini, nimekuja maskini, narudi maskini vile vile. Wataraktu ma khawalnakum waraa dhuhurikum. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na sifa ya kutoa, tendo la kutoa, lianna Allah awdaa fi linsani fi qalbi linsani hubba almal, sababu Mwenyezi Mungu amejaza katika moyo wa mwanadamu penzi la mali. Mapenzi ya mali kwa mwanadamu ni mapenzi makubwa sana, hubban jamma. Mwanadamu anapenda mali sana, na mwanadamu mbio zake zote anatafuta mali. Lianna almala madatu shahawat, mali ndiyo yenye kumletea raha zote. Raha zote za mwanadamu zinakuwa rahisi kwa mali. Almalu muhillu almushkilat, mali ndiyo inatatua shida zake zote. Mwanadamu akiwa na mali huwa na raha sana, moyo wake huwa una furaha kubwa, mambo yake yanakuwa mepesi, na hufikia mahali hata mwanadamu akaona hata kufa si rahisi, kwa sababu ana uwezo wa kupambana na maradhi kwa nguvu alizonazo. Aweza mtafuta daktari aliye hodari kwa pesa zake, anaweza akaenda kwenye hospitali ya maana, anaweza akanunua dawa iwe ghali namna gani. Yahsabu anna malahu akhlada, huona hata yeye kwa sababu mali ipo hana shida, naona raha sana ukiwa na mali. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia atoe, al-infaqu as'abu shay. Sasa hapa kutoa kwa mwanadamu ni jambo zito sana, hapa ni mtihani. Anfaqu as'abu shay, vile tulivyoeleza mali ilivyo muhimu kwake, mwambie yeye hutaka ile alionayo iongezeke, azidishe kuwa na ile mali, sio apunguze. Leo angalia tajiri mkubwa duniani, tajiri namba 1 duniani anayesifika, umesikia kwamba amefunga biashara zake, viwanda vyake, bali anapanua kila leo zile biashara, bali alivyo na hamu ya biashara ya akushinda wewe maskini, kwa sababu mapenzi ya mali kwa mwanadamu ni kitu kikubwa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa za pepo, yale yaliyowekwa ya kuyafanya kwenda peponi yanakwenda kinyume na nafsi, ni mambo ambayo yanakera, yanaibana nafsi ya mwanadamu. Moja ni hili alilolizungumza hapa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yunfiqun fi sarra wal dharra, sifa ya kwanza. Kwa hiyo mwanadamu jambo la kutoa ni jambo halipendi, ni jambo zito. Lakini almu'mina hayatuhu mabniyatun ala al-infaq, lakini ajabu mu'min maisha yake yanakwenda na sifa hii ya kutoa, tena rahisi kwake. Almu'minu yunfiqu wa huwa fi buhbuha, mu'min atatoa mali yake akiwa kwenye raha. Wa yunfiqu wa huwa fi Fi juhudi al-aish, atatoa fi yusri wa fi usr. Mumin atatoa akiwa katika hali nyepesi au nzito. Fi al-manshati wal makrah, mumin hajali, atatoa yuko kwenye raha, yuko kwenye makero. Yani al-infaqu la yatawaqafu fi hayatihi bitaghayyuri dhuruf, tabia ya kutoa haisimami kwa mumin, atatoa hababaishwi, hayumbishwi na yale mazingira na hali zilivyo. Yeye kutoa ni jambo la kawaida. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu katika Qur'an, anasema alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahar sirran wa alaniya, wanatoa mali yao au mali zao usiku mchana. Bil-layli wan-nahar, maana yake wakati wowote anatoa, hakuna wakati atasimama. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala sifa hii aliitaja mwanzo wa surati al-Baqara, Alif Lam Mim dhalika al-kitab la rayba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Katika sifa kubwa za wacha Mungu, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Na Mwenyezi Mungu alieleza yunfiqun biuslub al-mudhari, ameitaja sifa kwa njia ya mudhari. Mtu ambaye ni lughawi anajua neno likija kwa uslub mudhari linamaanisha istimrar wal mudawama. Mwenyezi Mungu mara nyingi akiwasifu wacha Mungu mambo yao huwasifu kwa kuendelea, hawafanyi jambo kwa bahati mbaya au kutokezea. La, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, ismu alfa'il ni jambo istimrar. Lizakati fa'ilun, lifurujihim hafidhun, liamanatihim wa ahdihim ra'un, ala salawatihim yuhafidhun. Yani ni jambo linaendelea. Kwa hiyo mu'min hakuna ibada anayoipenda kama kutoa, kwa sababu anajua Mwenyezi Mungu maadamu amenipa hii mali na mwanadamu amemsifu anapenda mali, na mimi nataka nimpe kile ambacho nakipenda. Sasa kuna watu, ndugu zangu Waislamu, yunfiquna almala bisakha wa hum ala firashi almaut. Kuna wengine hutoa, atatoa mali nyingi, aandikishe, aandike wasia pengine, au atoe amri mali yake tolewe, pengine ujengwe msikiti, pengine ifanywe kadha kadha, lakini anatoa wakati gani? Ala firashi almaut, yuko kitandani, mauti yamemkunja kunja, magonjwa yamemlaza, yamemkunja kunja, hawezi nyanyuka tena. Kwa nini anatoa wakati ule? Intaha almal, intaha almalu indahu, almalu la qimata lahu. Pale anatoa ile mali kwa sababu haina thamani tena kwake, na kazi gani? Zile raha ameiandaa ile mali kwa sababu ya raha zake, starehe zake. Sasa atastarehe vipi naye mgonjwa? Pengine hata chakula anachokula ameambiwa hakitakikani kutiwa chumvi, hatakiwi kula mafuta, amezuiliwa mambo mengi, haoni tena kwamba ile mali ina thamani kwake. Kwa hivyo anaamua atoe, lakini kutoa huku siku anakotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anapenda an tunfiqa wa anta sahihun shahih, utoe ile mali wa anta sahihun, ukiwa mzima, shahihun, na ile mali waihitaji kweli kweli, una haja nayo ile mali, ni mzima wewe, una mipango yako na raha zako nyingi, lakini utoe. Hapo ndio Mwenyezi Mungu anakuona unatoa, na hiyo ndio sifa inayotakiwa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alianza na sifa hii ya kutoa katika sifa ya uchamungu. Kuna hadith in sahhat riwaya, kama ni hadithi imesihi riwaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-sakha'u shajaratun min al-janna aghsanuha mutadalliyatun Kutoa ni mti ulioko peponi na shina la ule mti liko peponi. Yani tabia ya kutoa, Mtume anafananisha ni mti, shina lake liko peponi. Wa aghsanuha, na tagaa zake, mutadalliyat ila al-ard, zinaning'inia mpaka kwenye ardhi. Man akhadha ghuslan minha qadaha ila al-janna, atakayeshikilia tagaa moja katika tagaa zake, basi atakwenda apande, akimalizia anaingia peponi. Walbukhlu shajaratun min an-nar, na ubakhili ni mti shina lake liko motoni. Aghsanuha mutadalliyatun ila al-ard, tagaa zake ule mti zinaning'inia ardhini hapa. Man akhadha ghusnan minha, mwenye kushikilia tagaa moja katika tagaa zake, qadaha ila an-nar, basi moja kwa moja atakwenda apande, akifika kule akimaliza anatumbukia motoni. Kwa hivyo kutoa ni sifa ya watu wa peponi. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Alafu asifatu thaniya liibadihi almuttaqin, sifa ya pili Mwenyezi Mungu anatueleza ya waja wake wacha Mungu, anasema walkadhimina alghaidh. Sifa ya pili kadhmu alghaidh, ni kuzuia hasira. Kadhmu alghaidh ay man'uhu min athawran, ni kuzuia zile hasira zisichemke. Mwanadamu hawezi kujizuia asikasirike, yaani mtu kwamba yeye hatakasirika, la, ni jambo, ni maumbile. Vile unavyocheka pia wajikuta umekasirika, mtu anapokuudhi unakasirika. Lakini linalotakiwa, atakikana mtu awe anazizuia zile hasira. Wacha Mungu, idha thara bihim alghaidhu katamuhu wa kadhamuhu, waja wa Allah, watu wema, zile hasira zikichemka wanazizuia. Maana yake mtu hakasiriki kupita kile kiwango, aanze kufanya mambo sio na kufanya kisasi, anadhibiti zile hasira, kadhmu ghaidh. Na hili ni jambo muhimu sana, ni sifa moja kubwa. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kadhama ghaidha wa huwa qadirun ala an yunaffidhahu da'ahu Allah yawm al-qiyama hatta yukhayyirahu ay al-huri shaa. Mtume anasema katika hadithi, man kadhama ghaidha, atakayeweza kuzuia hasira zake, akadhibiti zile hasira, basi Allah subhanahu wa ta'ala furaha yake, wa huwa qadir, na yeye ana uwezo, ala an yunafidhahu, achukue hatua wakati wa hasira. Yule aliyemkasirisha aweza kumfanya vibaya, ana nguvu na uwezo wa kumchukulia kisasi na kumwadhibu, lakini akazizuia zile hasira, basi furaha ya Allah anayokuwa nayo, daahu Allahu ala ruusi alkhalaiq yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu atamwita mbele ya halaiki siku ya Kiyama, hata yukhayyirahu, amwambie achague, aya alhuri shaa, katika huri alain wake wa peponi amependezwa na yupi? Allah atamletea wale huri alain, amwambie angalia, katika hawa huri alain yupi umempenda, chukua ni wako. Kabla ya malipo ambayo yamepangiwa, kabla ya wale wako ndani ya janna, bado kuna wake zake peponi. Lakini hii ni hatua ya kwanza, ni furaha ya Mwenyezi Mungu, watu wote wakiwa wanaangalia. Kwa hivyo ni jambo moja zuri sana, jambo kubwa. Mwenye kuwa na tabia kuzuia hasira, Mwenyezi Mungu huwa ana raha naye. Na ikhwata alkiram, hakuna jambo baya kama mtu kughilibiwa na hasira. Alghadabu Rasul bala, hasira ndio kichwa cha balaa zote. Alghadab rasul bala, hasira ndugu zangu, maafa yake ni makubwa sana. Shari zote huwa machimbuko ni hasira. Ahadu sahabati alkiram istansaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika masahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba nasaha kwa Mtume. Qala ya Rasulullah, qala ya Rasulullah, qul li qawlan wa aqlilhu alayya la'alli aqiluhu. Ya Rasulullah, nataka uniambie neno na liwe fupi, liwe ni neno fupi, yasiwe maneno marefu. La'alli aqilu, nataka huwa wasia niushike vizuri, ni ya hifadhi ya maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la taghdab, la taghdab, usikasirike. Qala ya Rasulullah ausini, akamwambia Rasulullah, nipe wasia, neno moja, la taghdab. Qala la taghdab, Mtume akamwambia usikasirike. Qala zidni, ya Rasulullah, nizidishie, hilo halishindi kulihifadhi. Mtume akamwambia la taghdab, usikasirike. Yule anayerawi alhadithi anasema faraddada mirara, yule sahaba alirudia akirudia, hazidishiwi chochote, neno ni hilo hilo, la taghdab. Kila akitaka ziada, la taghdab. Yule sahaba ikabidi atulie, nyamaza. Sasa qala rajul, yule sahaba akasema, nilipoondoka pale, fafakartu hina qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, nikaenda kufikiria na kutafuta, mbona mtume asiseme neno lingine, amerudia hili, akirudia la taghdab, la taghdab. Asema ajabu, fa idha alghadabu yajma'u sharra kullahu, nimekuja nikakuta kumbe hasira ndio zinakusanya shari zote, maafa yote yanatokana na hasira. Kwenda hata madhambi makubwa anayofanya mwanadamu, kuua ama mfano wake, kutokana na hasira. Kwa hivyo Mtume aliponiambia la taghdab, ameniambia neno ambalo mimi nafunga mlango wa shari, nidhibiti hasira yangu. Ni jambo muhimu sana. Hasira unapozifuatilia ukaziachia hasira, unaenda motoni rahisi rahisi sana. Utafanya mambo ambayo tabu kweli, hata tauba yake inakuwa ngumu. Ndio wanasema ulama, fala tattakhidh qararan wa anta ghadibun, jaribu sana usitoe maamuzi ukachukua hatua na wewe una hasira. Idha ghadibta jammid kulla harakatik ila an tarta, unapokasirika jaribu kusimamisha mambo yako yote, maamuzi yako simamisha mpaka utakapopata utulivu, hasira zimeshuka, basi uangalie akili itakuwa iko sawa. Lakini unaweza fanya mambo makubwa. Innaka qad tutalliqu imra'atak fi sa'ati ghadab. Mara ngapi mtu anatoa talaka wakati wa hasira? Na talaka nyingi, talaka haitoki wakati wa raha. Mtu atoi talaka akiwa anakula ice cream na mke wake, wanalishana ice cream, ni wakati wa hasira. Innaka qad tal'anu waladak fi sa'ati ghadab, waweza mlani mwanao maskini wakati una hasira, umemlani na mlango uko wazi, dua imeenda. Fi sa'ati ghadab. Qad tufdihu nafsaka fi sa'ati ghadab, waweza ukafanya mambo mengi ya fedheha wakati wa hasira, ukamudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa hasira. Kwa hiyo ni muhimu katika sifa ya wacha Mungu, walkadhimina alghaidh, wale wanazuia hasira zao. Bwana mmoja katika masahaba anatueleza hadithi, anasema Marra an-nabiy sallallahu alaihi wasallam biqaumin wa hum yastari'un, Mtume alipita mahali akawakuta watu wako kwenye kizaazaa kikubwa, akauliza mahadha, kuna nini hapa? Wakamwambia fulanu ma yusari'u ahadan illa saraa, kuna mtu hapa akishikana meleka na yoyote hakuna anayemweza, anamwaga chini, hakuna yani ubana bala. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia afala adullukum ala man huwa ashaddu minhu, sasa niwaambie mwenye nguvu kumshinda huyu. Mtume akamwambia aliye na nguvu zaidi ya huyu, rajulun kallamahu rajul fakadhama ghaidhahu wa ghadaba shaytanahu wa ghalaba shaytanahu wa ghalaba shaytana sahibi. Mwenye nguvu kumshinda huyu anayewashangaza sio huyu, ni mtu aliyekaa na mwenziwe, yule mwenzake akamwambia maneno ya maudhi, hasira zikampanda yule bwana, lakini kadhama ghaidhahu, yule bwana akazizuia zile hasira, hakufanya lolote kwa yule mtu, amedhibiti hasira zake. Wa ghalaba shaitanahu, akamshinda shaitani wake. Wa ghalaba shaitana sahibi, akamshinda na shaitani wa yule mwenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika lafzi nyingine ya hadithi anasema ma ta'udduna sur'ata fikum, nyinyi mwamwona mwenye nguvu ni nani kwenu? Wakamwambia alladhi la yasra'uhu rijal, ni mtu ambaye watu hawamwezi nguvu alizonazo, anawamwaga watu kwenye malengo. Mtume akamwambia laisa shadidu shadidu sur'a, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Mwenye nguvu si mtu anayewaangusha watu, mwenye nguvu ni mtu anadhibiti hasira, huyu ndiye mwenye nguvu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusifu kama kweli wewe ni mwanamume, ni rijali, basi wakati ukikasirishwa unadhibiti hasira zako, unadhibiti zile hasira, wewe ni mwanamume. Lakini kama hasira huwezani nazo, basi shetani anakuchezea. Mtume anasema huyu alizuia hasira akamshinda shetani wake, akamshinda na shetani wa mwenzake. Yaani mtu wakati amekasirika, shetani anakuja, na ndio mahali shetani rahisi yatahakama ala al-insan. Wakati mwanadamu ana hasira anakuwa mjinga kwa shetani, anakupeleka anavyotaka. Sasa shetani huja pale, na yule aliyemwambia maneno mabaya kumuudhi mwenzake alikuwa na shetani. Sasa kama ni kutukanana, shetani anakukumbusha matusi makubwa kuliko ya yule bwana, na yule naye anakumbushwa tusi lingine kubwa, mnatupiana mpaka mwisho mwingi mmoja amwingie mwenzake milini. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na rafiki yake Abu Bakr Siddiq. Ghafla ametokea mtu alikotoka, amekuja pale, ameanza kumtukana Sayyidina Abu Bakr, ametusi Sayyidina Abu Bakr, amenyamaza. Fabtasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume kawa na tabasamu. Yule bwana akarudia tena mara pili, akamtusi Abu Bakr. Abu Bakr amenyamaza, Mtume yatabasamu. Mara ya tatu Abu Bakr hakubali, akaanza kumjibu, akamrudishia matusi tena, yamtukana bila kisa chochote. Abu Bakr akawa naye anamtusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam nahadha yamshi, Mtume akakaa asimama, akaenda anakwenda. Sayyidina Abubakar akafuata, akamwambia Rasulullah, ni vipi yule bwana ametukana mara kwanza na kuona watabasamu, mara pili watabasamu, mara ya tatu mimi nilipomjibu umesimama unaenda zako, ya Rasulullah, nimekuudhi. Akamwambia la. Akamwambia Abu Bakar, wakati yule bwana amekutukana, Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma malaika yuko upande wako pale, anarudisha yale anasema yule bwana. Mara ya pili yule malaika anajibu badali yako. Wewe ulipoanza kujibu matusi kama yule bwana, dhahaba almalaku wa qa'ada ash-shaytan, yule malaika ameondoka kwenda zake, shetani akachukua nafasi. Fama kana li Muhammadin an yaquda ma'a ash-shaytan. Sasa Muhammad na shetani watakaa vipi mahali pamoja? Nimekuachia nafasi Rafiki yako. Mtume anasema nimekuacha na mwenzako bwana, mimi sasa sipo, siwezi kukaa mahali na shetani. Kwa hivyo mtu anapotukana hasira huwa shetani yuko pale. Kwa hivyo yule bwana akamshinda shetani wake, akamshinda na shetani wa huyu mwingine. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, katika sifa za wacha Mungu ni kuzuia hasira, walkadhimina alghaidh. Hii ni sifa ya wacha Mungu. Alafu sifa ya tatu, walafina 'anil nas, walafina 'anil nas. Sifa ya tatu ni kusamehe, alafu. Alafu na hadha akmalu alahwal. Wanazuoni wanasema hii katika sifa zote zinazokuja, hii ndio sifa akmalu alahwal, sifa iliyo inaoleta ukamilifu wa sifa ya muumini. Jambo muhimu sana alafu, na ni moja katika sifa alizonazo Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ni afu, tena yuhibbu alafu, na Mwenyezi Mungu hufurahi ukiiga tabia zake, kama vile mtoto wako anapokuiga wewe katika mambo yako unaona raha, si ndivyo? Na Mwenyezi Mungu hufurahi akiona mja wake anachukua tabia zake. Siku moja Allah anamwambia Mtume Daud, ya Daudu takhallaq bi akhlaq, ewe Daud, jipambe na sifa zangu, chukua sifa zangu. Wa inna min akhlaqi anni ana sabur, na miongoni mwa tabia zangu mimi ni mvumilivu, ana sabur. Kwa hivyo kusamehe ni sifa kubwa, ndugu zangu Waislamu. Alafu qimmatul fadl wa shimatul kiram, kusamehe ndio tabia bora kabisa, bali ni miongoni mwa sifa za watu wema. Khuluqun rafi' hatha alayhi alquran wassunna, tabia ya kusamehe ni tabia iko juu sana. Qur'ani imehimiza na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwahi kumwamrisha mtume wake akamlazimisha awe na tabia ya kusamehe. Katika surati Al-A'raf Allah anamwambia khudhil afwa wa'mur bil 'urfi wa'rid 'anil jahilin. Khudhil afwa, samehe Muhammad, anayekuudhi mchukulie upole. Na maana ya afu ni masdar ya afa. Maana ya afa bimaana mahal athar, mtu anapotembea ile sehemu amepita huacha alama ya nyayo zake. Mtu anapokuja akafuta, wanasema afa, afa atharahu, amefuta alama ya nyayo zake zile. Sasa alafu maana yake an tukhrija alghaidha min qalbik, ni ufute zile hasira kwa yule aliyekuudhi kutoka kwa moyo wako. Kaanna al-amra lam yahdith, ubaki kama kwamba wewe na yule mtu hamna kisa. Yani baada kuwa umezuia hasira, umedhibiti hasira, ukuchukua ukufanya lolote baya kwake kisasi, sasa unatakiwa kusamehe. Umezuia hasira, basi samehe. Sasa kusamehe, utoe, uzifute zile hasira kwa moyo wako zitoke kabisa, kusiwe na athari ya hasira. Lau wakutana na yule mtu unavyosalimiana naye ni sawa na mtu ambaye hamjakosana, hamjaudhiana. Mtu hawezi jua tofauti ya huyu na huyu, yaani ushasahau na wamwona yule bwana ni kipenzi mkubwa kwako, wazungumza naye kwa faraha ya ajabu, kama ambaye hakuna chochote kilichotokea baina yako na yeye. Ndio maana ya kusamehe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wacha Mungu katika sifa zao, walafina anil nas, unatoa kabisa ile uchungu. Na Mmoja katika wacha Mungu, mtu mwenye imani daraja kubwa, alipata mtihani, aliudhiwa na mmoja mtu wa karibu sana na yeye. Na mtu anapokudhi awe ni mtu kando, ni tofauti unapoudhiwa na mtu wa karibu, jamaa yako, ndugu yako ama mwanao, hasira zitakuwa kubwa sana. Sasa mmoja katika wacha Mungu, watu wenye imani kubwa, wako ngazi ya juu ya imani, alipata mtihani siku moja, ameudhiwa na mtu wake wa karibu, sahaba anaitwa Mistah bin Uthatha. Huyu Mistah bin Uthatha wanasema alikuwa ibnu khala Abu Bakr Siddiq, alikuwa ni mtoto wa khalati yake Abu Bakr, yani mwanaujamaa wa karibu sana. Huyu Mistah bin Uthatha alishiriki tukio moja chafu sana. Kuna wakati munafikina walizua habari nzito Madina kwamba mama Aisha alizini na Safwan bin Mu'attal as-Sulami. Kisa kirefu, lakini tuchukue lile. Walimsingizia sahaba amezini na Safwan. Wameenda vitani, mama Aisha ameenda vitani na Mtume. Wakati wanarudi, mama Aisha ana ngamia wake mbeba. Alikuwa ameenda kumsaidia, aliporudi mkufu ameukosa, akarudi kutafuta. Aliporudi jeshi lishaondoka, na wale wenye kumsafirisha hawamjui mama Aisha alikuwa mwepesi, hakuwa mzito, hawakutofautisha yuko ama hayuko. Basi kumbe mama Aisha amelala, alipokuja amekosa msafara. Sahaba anakuja nyuma ya jeshi akamchukua, akambeba juu ya ngamia, yeye akawa ameshikilia kamba ya ngamia anakwenda naye. Basi wanafiki walipoona hiyo hali wanasema hapana, ma najat minhu wala naja minha, huyu bwana hakupona na Aisha, na Aisha yuko salama. Wakatembeza story, habari kubwa, mama Aisha amezini. Aisha ni binti ya Abu Bakar. Katika wale waliosambaza yale maneno baada ya wahi kuwataja, mmoja ni Mistah bin Uthatha, wa kana yaishu ala khairi Abu Bakar, na matatizo aliyoleta yeye, hali yake ilikuwa ngumu, anaangaliwa na Abu Bakar. Abu Bakar ndiye anamsaidia katika maisha yake, na yeye akajisahau maskini, akachukuliwa na mawimbi yale, akayasambaza yale maneno kumsambazia zina dadake maskini Aisha. Abu Bakar aliposikia baada ya ukweli wahi umeshuka, akasema basi haifiki punje yangu kwa Mistah, asahau. Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Kuna mtu ana imani baada Rasulillah kumfika Abu Bakr, lakini angalia kwamba mwanadamu hata akawa mcha Mungu, innahu bashar, ni mwanadamu, atapitiwa tu na hali za kibinadamu. Abu Bakar amekasirika mpaka akaapa, Mistah asahau, haoni tena wema wao. Allah subhanahu wa ta'ala akaingilia, hakukubali, akamwona Abubakar anatoka kwenye sifa za wacha Mungu. Allah akamrudisha kwenye barabara, akawa Allah anasema katika surati An-Nur, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu uli qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah falyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah akazungumza maneno mazito, akamaliza ile kesi baina Abu Bakr na Mistah. Allah anasema wala ya'tali, ni makosa wasiape, ulul fadl minkum, watu wenye imani ya hali ya juu, watu walio bora katika jamii, wasaa, na watu tuliwapa mali na nafasi nzuri ya maisha, an yu'tu ulil qurba, kwamba hawatawasaidia tena jamaa zao na walio maskini na waliohama kwa ajili ya Allah, walmuhajirin fi sabilillah. Mistah ni mmoja katika muhajirin. Allah anasema falyafu, hapana, badala ya kuchukua kisasi namna hiyo, kwa nini wasifanye jambo zuri lililo bora? Wasamehe, falyafu waliyasfahu, na waachane kabisa na kesi hiyo, wasahau. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi nyinyi hampendi, hamuoni raha mkimkosea Mwenyezi Mungu awasamehe? Mbona Allah hana kisasi na nyinyi? Mangapi mmemkosea na Allah anawasamehe, hawachukulii. Sayyidina Abu Bakar aliposhuka ile aya alilia sana, Akasema, wallahi uhibbu an yaghfira Allahu li, mimi napenda Mwenyezi Mungu anisamehe. Akaapa mbele ya Mtume kwamba nimemsamehe Mistaha, sina kesi naye. Akarudi kufanya yale mazuri yake, mema yake yale yale. Walafina anil nas, kwa hivyo takikana kusamehe. Na mfano mzuri ulioko ndani ya Qur'ani wa kufuta zile hasira na chuki kwa yule aliyekukosea, umpe msamaha, ni mfano wa Yusuf Siddiq na ndugu zake, kisa maarufu. Mtu alipanga kukumaliza uliye mbali, amekutupa kwenye kisima, waweza lala na yeye nyumba moja, ukampa chakula wewe, chakula chako. Nabii Yusuf aliwapokea ndugu zake nyumbani kwake, akawatengenezea chakula kizuri, wakala kwake, kisha akawapa chakula, hakuwalipisha bure. Kwa nini? Yusuf anaelewa ni mcha Mungu, na sifa ya wacha Mungu wala afina anil nas. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sarrahu an yushrafa lahu albunyan wa turfa'a lahu ad-darajat falyafu amman ظلمه wa yu'ti man haramahu wa yasil man qata'a. Mtume anasema man sarrahu, anayetamani, ambaye ataona raha, an yushrafa lahu albunyan, ajengewe ghorofa za juu, ghorofa zilizo juu kabisa peponi, wa turfaa lahu darajat, na anyanyuliwe daraja zilizo juu peponi. Falyafu amman dhalamahu, amsamehe aliyemdhulumu, wa yu'ti man haramahu, ampe aliyemnyima, wa yasila man qata'ahu, na amunge aliyemkata. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaeleza hawa katika surati Ar-Ra'd, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika al-haqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna bi'ahdi Allah wa la yanquduna al-mithaq walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'a al-hisab walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ah. Wacha Mungu wanaunga aliloamrishwa Mwenyezi Mungu liungwe, wanaunga kizazi na wanasamehe, wanalipiza uzuri badala ubaya waliofanyiwa. Kwa hivyo walafina 'anil nas. Alafu sifa ya nne, wallahu yuhibbu almuhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya uzuri. Wallahu yuhibbu almuhsinin. Angalia hapa ndugu zangu, hakuna kitu kilicho kizuri, kitu ambacho cha furaha, min an yuhibbaka Allah, kama Mwenyezi Mungu kukupenda wewe, yani wewe kupata mapenzi ya Allah. Angalia mtoto anavyokuwa na raha akiwa babake anampenda, ile furaha huwa nayo. Je, unaonaje wewe kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Mmoja anasema laysa alajab min abdin dhalil yuhibbu rabban jalila, si maajabu mja dhaifu kumpenda Mola mtukufu, lakini alajaba min rabbil jalil yuhibbu abdan dhalila, lakini maajabu ni Mola mfalme mwenye utukufu anampenda mja mnyonge, yuhibbu rabban abdan dhalila. Lakini wewe ndio unasababisha Allah kupenda. Mahaba ya Mwenyezi Mungu yako mkononi mwako wewe. Kuna mambo ukiyapenda Allah anakupenda. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, inna Allaha yuhibbu al-muttaqin, wallahu yuhibbu al-muqsitin. Ukiwa mwadilifu unawafanyia watu sawa, Mwenyezi Mungu atakupenda. Na hapa wallahu yuhibbu al-muhsinin, anawapenda wenye kufanya wema. Swali ndugu yangu, mbona Allah anasema wallahu yuhibbu al-muhsinin? Anamaanisha nini? Hapa kuna sifa nyingine ya nne imeongezeka. Yani maana yake msamaha una marhala tatu. Alafu lahu thalathu marahil, msamaha una stage tatu. Stage ya kwanza, An yakdhima alghaidh, ni yule mtu azuie, adhibiti hasira. Daraja thania, an yafua, asamehe. Daraja ya tatu, al-ihsan, kufanya wema katika kusamehe kwake. Kusamehe sio kusamehe tu, kwatakikana msamaha ulio mzuri kama anavyosamehe Mwenyezi Mungu. Siku moja Nabii Musa alimuuliza Allah, nasikia wewe unasifiwa afuun karimu yuhibbu al-afwa, makaramu afwik ya Rabb, wewe unasamehe tena mkarimu katika msamaha, msamaha wako una ukarimu gani? Asema mimi nikimsamehe mja wangu sikubali mpaka yale mabaya hisabu niigeuze ije kwa wema. Yaani Mwenyezi Mungu akikusamehe kama ni madhambi matano, ile hisabu ya tano inachukuliwa inajumlishwa kwenye faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Sasa ushadhibiti hasira kwa yule mtu kufanya kisasi, umemsamehe, umefuta zile hasira. Allah anasema sasa, yani daraja ya tatu, an yatajawaza bi an yuhsina ila almusii ilayhi, ni kwamba huyu aliyesamehe sasa apande daraja ya msamaha ukamilike, yule aliyemkosea amfanyie wema. Yule yule aliyokosea wewe umfanyie wema. Ndio ile hadithi tulieleza, an ta'fua amman dhalamak wa tu'tiya man haramak wa tasila man qata. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan. Kwa hivyo ukisamehe unasahau lile kosa ulilofanyiwa, kisha yule yule aliyokosea unamfanyia wema, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano mingi. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala sifa ya tano anasema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah, wacha Mungu ni wale idha fa'alu fahishatan, wanapofanya jambo ovu. Fahisha, mwanachuoni Ibn Uthaymeen anasema alfahisha hiya ma yustafhashu aqlan wa shar'an wa urfan. Fahisha ni jambo ambalo linaonekana baya kiakili, sheria na hata desturi za watu, ada ya watu. Yani kuna mambo mfano wa zina. Zina ni fahisha, ni fahisha kabla ya Qur'ani haijatangaza kwamba zina ni fahisha. Fahisha aqlan, zina ni chafu kiakili, haikubaliki wala haihitaji dini wala kifungu cha kitabu cha mbinguni. Hata wewe ukionekana binti ya watu umemweka kona gizani usiku, mzee yoyote atakayepita mnakosana, mwambie huyu mtoto wako unamfanya, sababu si jambo zuri. Zina ni haramu kwa ada, akili za watu na desturi na mila za watu. Kwa hivyo fahisha ni jambo baya, akili inakataa, sheria ndio kabisa, na hata urfi nas, kawaida. Kwa hivyo nasema fahisha. Ama ulama wamekuja wakasema alfahisha limetumika hasa mradi wake fahisha ni zina na liwat. Ikitajwa fahisha ndani ya Qur'ani sana huja ni zina na liwat, lianna alqur'ana nassa alaiha, na hii ni tafsiri haina mjadala, Qur'ani yenyewe imethibitisha, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Nabii Lut katika surati al-A'raf aliwaambia watu wake, ataatuna alfahishata, mnaendeana nyinyi waume kwa waume. Huu ni uchafu haujafanywa na watu, lakini hutumika kwa kosa lolote lile ambalo baya. Kwa hiyo wanaofanya wale watakaofanya fahisha, mtu ameteleza ameangukia kwenye zina mathalan, au uchafu mwingine, au dhalamu anfusahum, ama wamedhulumu nafsi zao. Hapa kudhulumu nafsi ni kukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu. Swali ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anaeleza sifa za wacha Mungu. Ilikuwa tuambie wacha Mungu, walladhina la yaf'aluna alfahisha wala yadhlimuna anfusahum, wacha Mungu hawafanyi machafu wala hawadhulumu nafsi zao. Imekuwaje? Allah anasema walladhina idha fa'alu fahishatan, Wacha Mungu, sifa za wacha Mungu wanapofanya uchafu, wamefanya dhambi chafu ovu, ama wamekaidi amri ya Mwenyezi Mungu, wamekhalifu, ni vipi inakuja sifa ya ucha Mungu? Qur'ani inathibitisha kwamba mcha Mungu sio mtu maasum. Yaani mcha Mungu wa kuingia peponi haimaanishi ni mtu amezaliwa ni msafi, ameondoka duniani msafi, hana doa. Wataingia wachache sana peponi. Mwanadamu mwenye kukosea, mwanadamu hukosea. Kwa hivyo hapa hamna budi, Mwenyezi Mungu anasema wacha Mungu ni wale wakifanya ovu wameteleza, wameghilibiwa na nafsi, sheitani amefanya ovu au amekhalifu amri, amedhulumu nafsi yake. Hapa mwanadamu anaposema Mwenyezi Mungu amejidhulumu nafsi yake, tunavyojua mwanadamu itakuja vipi kujidhulumu? Al-insanu daiman yudafi'u an nafsi dhulm, mwanadamu siku zote anajitetea asidhulumiwe. Kaifa yadhlim nafsahu au dhalamu anfusahum, wamejidhulumu nafsi zao. Vipi mwanadamu anajidhulumu? Mwanadamu humdhulumu mwenzake, hajidhulumu yeye. Hapa ni kwamba kullu man khalafa amra Allah, kullu man khalafa manhaj Allah bifi'li muharram au tarki wajibin faqad dhalama nafsahu. Yoyote aliyekhalifa amri ya Mwenyezi Mungu, amekwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu, ameacha wajibu, huyo amedhulumu nafsi yake kwa ushahidi wa Qur'an. Waman yata'adda hudud Allah faqad dhalama nafsahu, anayekeuka mipaka ya Mwenyezi Mungu amejidhulumu nafsi yake. Anayeacha sala, anayeacha amri ya Mwenyezi Mungu, dhalama nafsahu. Anayezini, anayefanya chochote, amedhulumu nafsi yake. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu mathalan, ungelioa mke wako halali, zile starehe zako utakayestarehe na yule mke, unapata thawabu na unapata ujira mkubwa, na Mwenyezi Mungu amekutengea raha zingine akhira. Sasa unapozini na yule binti wa haramu nusu saa, saa moja, umejinyima raha ya maisha akhira. Ni kama mtu amekuwekea kitu ambacho ni kizuri na kingine feki, wewe ukachukua kile feki, umejidhulumu, si ndivyo? Ungengojea ukapokea kile, wewe umechukua kibaya. Ile starehe uliyoifanya pale imekuletea maafa, hasira za Mwenyezi Mungu, na ni raha ya urongo tu, lakini akhira kulikuwa na raha kubwa, umeikosa, umejidhulumu, kujidhulumu. Faqad dhalama nafsa. Kwa hivyo Allah anasema wadhakaru Allah, lakini baadaye humkumbuka Mwenyezi Mungu, wakaogopa adhabu ya Allah, zinakuja adhama ya Mwenyezi Mungu, utukufu wa Allah. Fastaghfaru lidhunub, wanajuta, wanaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na hakuna anayesamehe isipokuwa Allah. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, na hawaendelei tena na hayo waliyofanya na dhambi lile. Wa hum ya'lamun, na wanajua anna al-israra dharrun, kwamba kuendelea na lile dhambi kuna madhara makubwa. La saghirata ma'a al-israr wala kabirata ma'a al-istighfar. Dhambi hata kama ni dogo walifanya kila siku si dogo, na liwe kubwa, lakini umeomba istighfar alitakuwa kubwa. Tukome hapa ndugu zangu Waislamu, mengi ya kuyazungumza, dakika imetuisha. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, wakati umeenda, ngoja tupate kidogo kauli ya Sharif Adnan mwenzetu, nalo kuongeza kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa man wala, amma ba'd. Tumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kwa durusi zetu na turejesha shukrani tena kwa ndugu yetu Ustadh Qasim kwa mawaidha mazuri, mawaidha yenye faida makubwa sana. Ametumalizia mwisho katika sifa za waja wema ni wale ambao kwamba watakapodhulumu nafsi zao wakarudi. Na dhulma kama hii ndio ametuambia, lakini dhulma imegawanyika sampuli tatu.
Ya kwanza ni dhulma ya mja ala rabbihi, kwa Mola wake, ni mja kumdhulumu Mola wake. Kisha kuna dhulma ya pili ni mja kuidhulumu nafsi yake mwenyewe. Kisha ya tatu ni mtu dhulma akaidhulumu mwandani wake, akamdhulumu binadamu mwenzake. Dhulma imegawanyika sampuli tatu. Ya kwanza, mja kumdhulumu Mola. Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa ila ni yeye. Sasa mja akaenda akatafuta chingine cha kuombwa ama cha kuabudiwa cha aina yoyote, itakuwa amemshirikisha Mola. Na Mwenyezi Mungu amesema amehalalisha dhulma kwa nafsi yake, na hakuna madhambi makubwa kama kumshirikisha Mola. Pale atakapokwenda kumshirikisha Mola mwanadamu atakuwa amemdhulumu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ma kana lillahi an yattakhidha walada, Mwenyezi Mungu nafsi yake ameitakasa, subhana, ametakasika na mawi. Ya pili ni hiyo tulielezewa na khatibu wetu, ni mja kuidhulumu nafsi yake. Yale maamrisho Mola aliyokuamrisha wanadamu uyafanye usiyafanye, na makatazo kuwa usiyafanye ukayafanya, itakuwa umedhulumu nafsi yako. Wakati wa swala uswali, hukuswali. Ramadhani ufunge, hukufunga, umedhulumu nafsi yako. Na mingine yote ambapo kwamba uliokatazwa na ukaamrishwa ukawa mwanadamu akaya. Kisha dhuluma ya tatu ni wanadamu kumdhulumu nafsi nyingine ama binadamu mwenzake, kumdhulumu mali yake, kumnyang'anya, ukamdhulumu, kumharibia cheo chake. Yote haya yamekatazwa, na kwa kuwa yamekatazwa ni kama ni dhulma ya Mola, wewe na Mola utaomba msamaha kwa sharti ya zile toba. Sharti zake ni tatu. Lakini kama ni dhulma baina wewe na binadamu wenzako, lazima ifuate sharti ya nne, uregeshe ile dhulma uliomdhulumu kwa muombe msamaha kwa ile dhulma uliomdhulumu. Na sharti ya toba ya kwanza ni kutorejelea tena ile jambo, wa ayakla, na ujivue kwa kile ulichokifanya na ujute, kujuta kabisa kuwa uliyofanya. Na sharti ya nne ni haki ya madhulumu, yule aliyodhulumiwa, haki madhulum, uliomdhulumu ukamuombe msamaha kwake. Kama ulifanya la kumfanyia lolote la dhulma, haki yake umregeshee. Ulimkosea heshima, umuombe msamaha kwa namna ulivyomkosea. Ulimkosea msikitini, umrudi msikitini tena mbele ya watu. Sio umemkosea msikitini ufuate nyumbani jioni, watu wamelala, samahani bana, uliteleza. Haiswihi. Vile ulivyomkosea umregelee, umuombe msamaha kwa namna ulivyomkosea. Umemkosea kwenye magazeti, muombe msamaha magazetini. Ulituma katika audio, umuombe msamaha kule kule. Ulimkosea katika internet, urudi kwa internet. Na matatizo yako kwa sasa, watu kila kitu watakutupa tu maneno kwenye vyombo vya habari, katika idhaa hizi social media. Yote haya hayafai. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ustadh Mahmud, swali moja tu, wakati usonga.
Nilikuwa na swali kwa shekhe, lakini wewe pia utajibu.
Naam, shajibu.
Anasema wewe pia utajibu.
Oh,
Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Qur'ani ulil albab.
naam.
Sasa kuna tafsiri nyingine kwa wenye kutumia akili au kwa wacha Mungu ndio nilikuwa nataka kujua.
Dhul albabi ni mwenye akili ambayo kwamba akili yenyewe yapelekea kumjua Mwenyezi Mungu zaidi. Haimaanishi mwenye akili amjue Mwenyezi Mungu zaidi. Kuna watu ni madokta, maprofesa, lakini hawamjui Mwenyezi Mungu. Ile mwenye akili dhul albabi haswa ni kuwa Huku alofanya yale.